Kwa sababu tumeingia na uovu kanisani. Kwa hiyo anashindwa mtu wa kusema naye kwa sababu tume uovu tuko ndani. Lakini sisi ambapo itakiwa tusiwe na uovu, tuwatabirie wale wa nje. Ndipo tunapoangalia hatuwezi kuwatabiria kule kwa sababu tuna maovu ndani yetu. Anataka kutabiri na mtu aliye mtakatifu ili alitabirie taifa likae salama, hata kama iko mifupa ambayo ilikatiwa tamaa. Sasa hiyo mifupa ili inuke, ni lazima apatikane mtu mmoja mtakatifu aseme na Mungu, amwambie Mungu aitabirie, na ile mifupa ikawa hai. Jina la Bwana Yesu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ezekieli anapoletwa katika ule uwanja, anaonyeshwa ile mifupa. Sijajua kama alikuwa na hofu au hakuwa na hofu. Mifupa anaonyeshwa mifupa mingi mingi sana. Anapoitazama ile mifupa, Biblia inasema Mungu anamwambia hii mifupa uitabirie. Anamuuliza swali, anasema, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli ikawa kama ni swali, lakini wakati ilikuwa kama swali akatafakari. Ezekieli akatafakari, akarudi akajitazama, akasema, ikiwa mimi nimeumbwa na Mungu, ikiwa dunia mbingu na nchi zimeumbwa na Mungu, ikiwa mazingira yote na milima na bahari vyote naviona ni Mungu, hakuwepo mchawi aliyemsaidia kazi, wala hakuwepo nguvu za giza zilizomsaidia kazi. Ikiwa kama mifupa hii Mungu anasema nitabiri na iwe hai, na yeye ananiuliza swali, je, yaweza kuishi? Na kumbuka jibu alilomjibu, akasema wewe waweza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakukataa kusema hii mifupa ilishakufa, hii mifupa ilishakataliwa. Alisema wewe waweza. Ndipo akaanza kumpa vitu vya kufanya. Hakusema mimi Mungu sasa tulia nitabiria. Akatumia kinywa cha mtumishi Ezekieli akamwambia hii mifupa ukiitabiria, ukiita pumzi, ukiita nyama, hawa watu ni jeshi kubwa ambalo lilikatiwa tamaa, ambalo watu waliibeza wakasema haliwezi kuinuka tena, na kuambia leo hii laweza kuinuka tena. Ndipo Ezekieli anatega sikio, anapotega sikio akaanza kusikia maelekezo ya Mungu jinsi anavyomwelekeza, ndipo akafanya vile vile. Tunasikia kwamba mifupa ikakusanyika, aisee ikakusanyika, ikaanza kuumbika. Anatabiri inaumbika, anatabiri nyama zinakuja, anatabiri upepo unakuja, unapulizia pumzi na watu wanakuwa, jeshi kubwa linainuka, watu waliokatiwa tamaa. Nataka nikwambie Tanzania, yako mambo umekatiwa tamaa, yako mambo ambayo yalikufa miaka mingi sana katikati ya maisha yako. Hata watu ukipita wengine wamekusomea, wamehisi kana kwamba wewe huishi duniani, hata wewe mwenyewe unahisi kama dunia yote inakusomea. Nataka nikwambie, wakati wa Bwana ukifika, hata wanadamu wapige, nakwambia utainuliwa kwenye sekta yako, utainuliwa. Aisee, pale alipokufungia lazima utafunguliwa. Maisha yako yalipokufa lazima yatainuka. Waliosema utatoka, na kuambia katika kipindi utatoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya! Duniani tunadharauliana, unajua. Unajua watu wakifika level fulani ya maisha fulani, ya utumishi fulani, ya uimbaji fulani, ya kimo fulani, anahisi kwamba yeye dunia yote ni ya kwake. Anahisi huyu upande ya kushoto hawezi kuinuliwa tena. Unajua, nafarijikana na neno moja nikitazama sehemu ya Mathayo.
Kuna watu wanadharau. Wako kumwabudu Mungu, wameenda wote kanisani, wanamwabudu Mungu, anasema mimi si kama huyu. Toza ushuru. Mimi nafunga, natoa zaka. Nani asiyekwambia kwamba Mungu anakujua unatoa zaka? Kwamba hujui kwamba wewe unaabudu zaka, kwamba hujui. Alafu bora mimi nani mwenyewe, lakini akafika tu akasema siko kama huyu. Nakwambia utashushwa. Yule ambaye unamuona kwamba yule ndio hafai, mbingu zitakuinua. Hata utapiga sauti mbele yake siku moja. Hata na wewe utaangalia mbele zako. Acha hizo zinazotuponza kwenye kanisa letu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe unaifahamu kesho? Unaifahamu kesho? Leo unamaliza sababu unaimani itafika. Mimi kuna wakati walinikatia tamaa. Alipokufa tu mume wangu alisema huyu dada kama hatakuwa changu huko nje, tutaona vitoto vyake vyote hivi alivyoburudwa usiku na mchana, tutaona kama kavitunza, atakuja tupigie saluti. Wengine ambao wakubwa walikuwa wanataka na kwamba na vilingo waingie kwamba wanipate, lakini asante Mungu, kanisa la Mungu lilivyojitambulisha pale, wakakuta umati mkubwa, ndipo wakawa wanawaza tunamwanzeje huyu kumwingia, kumbe yuko kwa Yesu. Kwa hiyo yale mazingira yakapata shida, wakasema huyu atafika pale, kwa sababu tumaini limekwisha tayari. Huyu mama amekuwa mjane, ni mifupa, hataweza kuishi, atakuja kutupigia magoti. Akitupigia magoti, tutapatia nafasi hapo hapo na sisi ili tumuingie kilingo. Nikasema mmepoteza network. Yesu wangu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Na hata leo namuona hajawahi kushindwa. Wale waliosema hatawatunza, ukiangalia vitoto vyangu utakikuta chenye kuwasha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wengine wanasoma, Mungu akaniinua kitofauti. Leo nikirudi nyumbani kwa wasema, huyu mama anaonekana amefanikiwa, ni tajiri. Kumbe Yesu amenifunika utukufu, nimeonekana kuwa tajiri machoni pao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha kudharau watu wewe, kesho yako huijui. Hata kama Mungu amekupa neema kwenye huduma yako, chuchumaa chini, mwambie Yesu, nisaidie kukua, kushuka chini, sio kupanda juu. Usiseme mimi nikianzisha show, nani aseme, nani aseme? Nakwambia utashushwa. Yuko mtu anampigisha mazoezi, atainuka juu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ngoja nikwambie dharau. Wakati yuko mume wangu, sehemu moja kulikuwa na kikosi fulani kinavuta bangi, kilikuwa kinakaa kona fulani. Ushuhuda siachi kusema, ulinisaidia. Kwa hiyo wale wavuta bangi walikuwa ni vijana wanaonekana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo katika kituo waliweka kama kituo cha kuvutia bangi. Wakati nikipita pale, mimi nilikuwa nawasalimia. Jamani, za saizi wasema oh, oya sister, sasa hivi nasema nzuri. Wasema gonga tano, tunagonga. Wako kwenye kona fulani, tunagonga za kona kwa mbali, mimi nagonga. Hivyo hivyo nikibeba mandazi, ninapopita yale mazingira, oh, oya sister, unaenda kusali? Nasema ndio, Mungu ameweka mandazi, tuuzie, tuna leo. Nasema 500, mbona mko wengi, mtakulaje? Asema ndio hivyo sister, tulipe. Kwa hiyo ukashangaa kwa 10 wamelipa 500, nampa kila mmoja ndazi linamfaa, wanakula. Naendelea huko tuombeage, haya haya, twende. Wasema iko siku sita Mungu na sisi tuko tutafute mavazi ndio tutakwenda. Kwa hiyo ikawa ni hali. Kwa hiyo wakawa ni marafiki zangu, nikipita mahali pale walikuwa hawaachi kunisaidia na mimi nawasaidia. Kwa hiyo siku ya siku, katikati ya kile kikosi alikuwepo kaka mmoja na binti mmoja anasoma, ni wawili tu kwa mama yao. Mama yao naye alikuwa ni mjane, amefiwa. Sasa amewatunza wale watoto kwa shida. Kwa hiyo mmoja anaangukia kwenye babu, mwingine yuko kusoma shule. Wakati wanaendelea kusoma shule, yule binti akatokea mume wangu, yawezekana na huku Mungu wangu, wanafukuzia wanafunzi watoto wa wenzao, wengine ni Wazima wanaharibu watoto wenzao, lakini wakwao wako nyumbani. Kuna siku nikasema, wewe hiyo dhambi itakulilia, itakulilia. Wewe haribu watoto wa watu huko shuleni, alafu wakwako waendelee kusoma, ila watoto wa wenzio waharibu. Na hapa hapa inawezekana huko. Nataka unisikilize, utakuja kufa kifo kibaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mume wangu akaanza kumtongoza yule binti. Alipomtongoza yule binti, mwenye kaka mtu akasikia. Aliposikia akamwendea, blaza, tafadhali sana, sisi tumelelewa kwa shida. Tumelelewa kwa shida, acha mdogo wangu. Akasema sipo. Akasema nimesema acha mdogo wangu nipate taarifa. Mwacha asome, mimi nimeharibika najua, lakini tunatamani yule dada yetu sisi asome. Hatutaki hiyo tabia unayoifanya. Wakamwonya mara ya kwanza, wakamwonya mara ya pili asikii. Mara ya tatu wakaweka kikao. Walipoweka kikao, wabangi wote wakaitana, si mnawafahamu wengine ni machuna wamejazia muda. Wakaweka kikao. Walipokuwa wameweka kikao, wanamjadili mume wangu, wanasema leo tunaua. Njia yake ni ile pale na njia yake ile pale. Ni kweli anawahi kurudi nyumbani nono, sisi anachukua binti yetu anataka kumharibia maisha. Sasa wakati kile kikao kikaeleweka, wengine wakatoka sehemu mbalimbali, wapi huko wanafahamu nyumbani, wakaitana kikao. Siku hiyo wanamuua mume wangu. Kisa nini? Anatongoza sija kwa kuharibia binti yao maisha. Wakati wanaendelea kile kikao, mmoja akainua mkono akasema hivi, lakini huyu kaka ni yupi? Wakasema mwenye duka lile pale. Oh, sasa tunafanya fanyaje? Anasema kikosi kingine kitakuwa huko, wakakaa. Walipokaa kile kikosi vimesambaa huku na huku. Kwa hiyo mmoja wao akanyosha kidole akasema, lakini mbona yule ni kama dada yule naye anauza pale dukani, ndio mume wake? Akasema yeye ndio mume wake. Sasa mimi siwezi kukubali kwamba mtoto wetu avunjiwe heshima shuleni, wakati mimi nimeharibika, mama yangu anamuonea huruma, anasukuma chapati, anasomesha na mdogo wangu, alafu yule anaenda kwa. Kwa hiyo kumbe ni mvuta bangi, lakini idea ilikuwepo kwamba mama yake anapata taabu. Mazingira yale yalikuwa ni mabaya, watumishi wa Mungu. Usimdharau usiyemjua. Kama wewe ulitoka kwenye dhambi, muombee na yule mwenye dhambi apone. Amen. Kama ulikuwa mzinzi, pata uchungu sana kwamba Mungu nilitoka kwenye uzinzi. Hata yule ninayemwona mzinzi atoke kwenye uzinzi. Usiseme kitoto cha watu kimezidi, kimezidi. Wewe ni mzazi, wewe nakwambia. Yako mambo yanakukuta mabaya hujapata kuona. Nashangaa hata mama wengine nashangaa wamepepesa roho, ana mimba, ana mimba, naye amezaa, ana watoto nyumbani. Hey, ana mambo fupi. Hey, ana mimba leo. Hebu weka spidi gavana kwenye kinywa chako. Hujajua watoto wako wewe watakuwaje. Leo hii wanakupa heshima nyumbani, wamevaa mavazi meupe, marefu, wakitoka jioni wana mavazi mengine kule. Wewe unaona kama ni heshima hiyo wanakupa, lakini mitaani kule wanachokifanya ni kibaya, hujapata kuona. Acha kusema watoto wa watu. Wewe ni mwanamke, ni mzazi, acha kusema watoto wa watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya. Wangapi wananielewa? Tupungie mikono namna hii. Wakagawa vikosi. Walipogawa vikosi, mmoja akasema, wewe kama ni mume wa yule dada, naomba hata kama umetuomba kwenda kufanya mauaji, naomba hebu tutulie kwanza, tuliangalie. Hivi yule dada anajua kwamba mume wake anafanya vitu kama hivi? Kwa nini tusimtaarifu? Tumwambie hii habari, alafu atuonee na yeye. Asiposikia ndipo tufanye hili dhambi. Hivi mnaonaje hii heshima ya yule dada yetu? Yule dada yule anatupa na maandazi, anaenda kwa Mungu anatuombea. Leo hii tuanze kumuua mume wake, hujui kwamba atakuwa mjane muda mrefu, tutaanza kupata shida hata sisi, tutaanza kumwonea huruma. Hebu tusikize kwanza kifo, tumwendee mke wake akatuonee mume wake kabla hatujamuua. Wakaweka kikao, mimi siko, mbingu ziko kunitetea, siko. Ndipo wakachagua kikosi. Walipochagua wakachagua watatu, wakasema nyie ndio mtaenda. Ikapita, wanakuja nyumbani. Wanapokuja nyumbani kule wako vibaya, wamevuta bangi, waelewi, na wakaribisha, karibuni ndani. Leo mmekuja kunisalimia, hakuna cha pale. Wakasema tumekuja na jambo moja, tumekuja na jambo moja. Mume wako leo ilikuwa ni siku ya kifo chake, tumechoka, anafanya moja mbili tatu kwa mdogo wetu, na sisi mdogo wetu tunataka asali, lakini tumeona huruma. Wewe ni dada yetu, Kuheshimu. Tunaomba utuonye, lakini kama hajasikia hata kwenye kinywa chako, sisi mume wako tunamwomba. Usimdharau usiyemjua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.